Okay.
Shika mic. Wape watu waone. Unampa figa wifi yako asione. Shika mic. Naomba tusikilizane kidogo. Vinywaji acha kwanza. Nimemwona hapa Kilishi, haki ya Mungu maisha haya. Eti unamtaja Diamond unamwacha Mwalimu Nyerere. Watu kweli wana ndere. Kwanza haikuwa rahisi kufanya shughuli hii. Niwashukuru watu wote mliokuja. Nimshukuru Irene Uwoya, niwashukuru waandishi wa habari wote, lakini nishukuru na vyombo vilivyofanya live ikiwepo Wasafi. Lakini niwashukuru na wale walionigeza rangi ya suti akiwepo Juma Lokole na wengine wengi. Sikutarajia kuwaona watu wanaangalia, wana Google Steve atavaa nini. Lakini pili, nimwambie Irene, mimi kama Steve nimefungua milango kupitia Swahili Flix. Swahili Flix haipo kwa ajili ya Irene Uwoya tu. Tulipambana na Swahili Flix kwa ajili ya kuinua industry ya Tanzania ya filamu. Na Swahili Flix haina mdogo wala mkubwa, wote tunaenda kutengeneza online TV. Online. Tuko grupu moja na Babu Tale. Siku moja walinisema sana, Nyerere una uwezo, unashindwa nini? Nikawaletea Swahili Flix. Na bado leo nimeongea na Diamond Platnumz, kama anabisha aseme hapa kwamba uongo. Ameniambia anahitaji wasanii wa filamu wakubwa na wadogo kutengeneza filamu ya mwaka Tanzania. Hii inaenda kuokoa kizazi. Irene namjua, Irene ni ndugu, Irene ni rafiki. Mimi kwangu Irene ni dada yangu. Mimi kwangu Irene akinikaripia namwambia ongeza tena. Irene ana roho ya peke yake. Lakini pili nimshukuru Zamaradi, lakini pili nishukuru bosi wangu mpya wa EFM Bwana Manyizo kwa kuniajiri na kunipa mzigo wa kutosha. Kama kuna mtu atatokea niko tayari jamani, mimi kama changu doa. Kwa hiyo niwashukuru wasanii wenzangu wa Bongo Movie, niwaambieni saa ya ukombozi ni sasa. Mtumie Steve Nyerere upite. Bila mimi hauna upepo wa kisulisuli. Mimi ndio njia. Ukitaka kumwona Diamond pita hapa. Sio Tale hapa. Utaenda kucheza hiyo filamu. Huku kwetu kuna nongwa. Kazi ya nongwa kukusema vibaya. Hata kama uwe unajua vipi, lakini tutakusingizia chochote. Irene, umefanya hichi kitu kizuri sana. Na mimi nakwambia Irene, usifanye mchezo hichi kitu. Mimi nimeongea na mkurugenzi wangu Eddie, Swahili Flix tutanunua kwa gharama yoyote hichi kitu. Kwa gharama yoyote hichi kitu. Tumekuona unaweza. We nani Irene, bado mdogo hivyo. Johari kaanza kuact 62. Anabadilisha mawigi tu. Johari pale nilikuwa namwangalia analia chini. Mungu, kwa nini unawapa wengine? Penalty nimepiga mimi. Naangalia. Lakini nimwambia Johari, kuna taarabu inaitwa fungu la kukosa, uliteke usitazame. Kwa hiyo tuko pamoja na mimi naahidi Johari nitakuinua kupitia Swahili Flix. Wakonta ni dada yangu, na wewe nitanunua kazi zako zote unazofanya ni content kupitia Swahili Flix. Diamond, najua hali yako ilivyo sasa hivi. Uko kwenye substitution Waingereza wanaita. Na wewe nitanunua kupitia Swahili Flix. Hata Tale kama una kipindi Juma Lokole na wengine wengi wakina Richi, njoeni, najua maisha yenu yalivyo.
Baada ya kusema hayo, naahidi kumpa Irene milioni 10. Hapa kidogo ngumu. Maisha haya. Irene, umefanya kitu kizuri na kupenda sana. Wewe ni zaidi ya ndugu yangu. Wewe ni binadamu, una utu. Njoo ofisini Jumanne nikae na wewe, niongee na wewe. Tutaongea pale EFM, kuna kitu nataka nikupe zaidi ya. Baada ya hapo tuendelee na rumba. Asanteni sana. Welcome. Nimemwona MC Garabi. Thank you very much kwa kuja. Maana hapo nimemwona mzee wa Sebene, njoo. Irene, kuna Sebene hapa?
Steve, kabla hatujaingia kwenye sebene, atulie kidogo, kuna kitu cha kumalizia kidogo.
Atulie. Tulia mzee wa Sebene, kumbe anataka kuita. Nimemwona na mke wangu.
Mama Zena yuko pale kavalia yellow.
Tulia mtoto, tulia.
Mama Steve Nyerere.
Umeokota dodo.